Hapa ni chumba cha habari Mwananchi Communications na hii ni MCL Digital. Mimi ninafanya kazi ya kukuunganisha na waandishi wetu hapa newsroom ili uweze kupata kile kilichomo kwenye magazeti matatu: Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen. Hii leo ni siku ya Jumanne ya Agasti 15 mwaka 2017 na kukuletea kipindi hiki mimi naitwa Fredrick Nwaka. Na bila kupoteza wakati, moja kwa moja tuanze na gazeti la The Citizen na nakuunganisha na mwandishi Alfred Zakaria, yeye anakufahamisha zaidi.
Katika gazeti la The Citizen siku ya leo tumekuwa na habari kemkem ambazo tumekuletea ndugu msomaji, lakini ambayo imepewa ukubwa zaidi ni kampuni ya Vodacom ambayo imemaliza kuuza hisa zake na leo imeweza kutangaza wamiliki wapya wa kampuni hiyo. Lakini pia inampa fursa mwananchi wa kawaida kuweza kununua hisa katika soko la hisa la Dar es Salaam DSE. Sasa kufahamu ni vigezo vipi ama ni taratibu zipi ambazo unatakiwa kufuata wewe mwananchi wa kawaida ili kuweza kupata hisa zako za Vodacom na kuwa mmiliki wa kampuni hiyo. Lakini pia kujua hao wamiliki wapya wa kampuni ya Vodacom, gazeti la The Citizen linakuletea uchambuzi wa kina kabisa na taarifa kamili. Na habari yetu ya pili ambayo ni kubwa, imepewa ukubwa pia ni pamoja na ripoti ya hali ya vyombo vya habari ambayo imetolewa jana na Baraza la Habari Tanzania MCT. Ripoti hiyo imezungumzia vitu vingi ikiwa ni pamoja na ukata katika vyombo vya habari, vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia na ile ripoti ya mkuu wa mkoa kuvamia studio za Cloudsfm au Clouds Media pia yamejadiliwa kwa kina katika gazeti la The Citizen. Na katika habari za michezo, gazeti la The Citizen imekuletea taarifa kwa jinsi gani serikali ambavyo imeweza kuandaa mapokezi ya kifalme kwa vijana wale 8 ambao walikuwa wakiwakilisha taifa katika mashindano ya kidunia kule nchini Uingereza ya riadha. Kujua ni maandalizi gani yameandaliwa na serikali, usikose nakala yako ya The Citizen siku ya leo.
Asante sana Alfred Zakaria kwa kutufahamisha kilichomo kwenye gazeti la The Citizen hii leo. Na bila kupoteza wakati nikupeleke kwake Elias Msuya, mwandishi mwandamizi wa gazeti la Mwananchi, ambaye pia anakufahamisha kile ambacho unapaswa kukipata katika gazeti la Mwananchi hii leo.
Katika gazeti la Mwananchi leo tarehe 10, Jumanne tarehe 15, kuna habari kubwa zifuatazo. Kwanza ni Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amewaruhusu Wakenya wanaotaka kupinga matokeo ya uchaguzi waandamane, lakini wasivuruge miundombinu ya nchi hiyo. Habari ya pili tulionayo ni kuhusu bomoabomoa inayoendelea barabara ya Morogoro. Nyumba inayotarajiwa kubomolewa safari hii ni nyumba ya mke wa rais mstaafu Benjamin William Mkapa, Mama Anna Mkapa, naye amekumbwa katika bomoa bomoa hiyo. Kuhusu sakata la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na vyombo vya habari, leo tunawaletea habari kuhusu ripoti ya Baraza la Habari Tanzania ambayo nayo inamtuhumu mkuu wa mkoa kwa kushindwa kutoa ushirikiano wakati wa kufanya utafiti wa kuandika ripoti yao. Nini kimejiri? Pata gazeti la Mwananchi. Katika michezo tunayo taarifa kuhusu timu za Yanga na Simba ambazo sasa zinawindana kwa ajili ya pambano la ngao ya jamii linalotarajiwa kufanyika Agosti 23. Timu hizo sasa zimejichimbia katika visiwa vya Zanzibar, Yanga ikiwa Pemba na Simba ikiwa Unguja. Pata taarifa kamili kutoka gazeti la Mwananchi. Asante.
Bila shaka nakushukuru sana Elias Msuya. Na katika kuelekea ukingoni mwa kipindi hiki hatuwezi kulisahau gazeti letu murwa kabisa, gazeti la michezo la Mwanaspoti, na mimi kazi yangu ni kukupeleka kwake Julia Joseph Damas ambaye ni mhariri wa habari za kimataifa wa gazeti hilo, ambaye anakufahamisha nini hasa ambacho wamekiandaa kwa siku ya leo.
Katika gazeti lako Mwanaspoti leo utapata habari mbalimbali za hapa nyumbani na zile za kimataifa. Yanga imeshtukia dili kwa star wake mpya Shibimbi, lakini mwenyewe amegoma kuuzwa kule South Africa. Mwanaspoti itakupa kwa undani ni nini ambacho kimejiri. Lakini msemaji wa Simba Haji Manara Amezungumza maneno kadhaa kuhusiana na rais mpya wa TFF Wallace Karia. Mwanaspoti itakupa kwa undani. Kule Ulaya, Cristiano Ronaldo, superstar mkubwa kabisa katika kikosi cha Real Madrid, yamemkuta. Mwanaspoti itakueleza ni nini kimetokea kwa Ronaldo na kuna adhabu nzito tu amekutana nayo. Utaelewa zaidi ukikamata nakala yako Mwanaspoti. Huko Liverpool mambo si shwari. Star wao wa kimataifa Brazil Coutinho ameachwa kwenye kikosi cha klabu hiyo wakati kukiwa na vuguvugu la kuomba kutimkia zake Barcelona. Mwanaspoti litakupa kwa undani.
Shukrani sana, na hiyo ndo tamati ya kipindi hiki cha MCL Magazetini kutoka hapa MCL Digital leo Agasti 15 mwaka 2017. Nikusii tu ujipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti na vilevile gazeti la The Citizen, na pia usikose kutembelea mitandao ya kijamii ya magazeti hayo na tovuti zake ambazo zitakuwa zikikufahamisha habari kemkem kila muda na kila wakati, habari ambazo zinajiri ndani ya Tanzania. Na pia usisahau kusubscribe kitufe hicho hapo chini ili uweze kuendelea kuhabarika zaidi kupitia hapa hapa MCL Digital. Mimi ni Fredrick Nwaka na ninakutakia Jumanne njema.